Tutamwalika Baba Askofu Wolfgang Pisa ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, rais mpya, aweze kusema neno. Lakini pia kuna baadhi ya maaskofu waliniambia wangependa kusema neno, nisingependa kuwanyima nafasi. Nitawataja, wakiona kwamba salamu za rais zinatosha wanaweza kukaa. Nitawakaribisha tu kwa sababu waliniomba wanataka kusema kitu. Samahani, lakini nadhani zoezi hili limekamilika sasa. Kwa heshima na taadhima nimwalike sasa Baba Pisa afike hapa kwa neno la pole, na Baba Askofu Mkuu Nyaisonga nafikiri alikuwa na neno. Ukiwa bado una nia basi njoo.
Kristo. Washamu maaskofu wakuu, washamu mababa wa askofu, mpendwa Abate Christian na wamonaki wa Abasia ya Ndanda, wapendwa maabate, wapendwa ndugu wa damu wa marehemu wetu ambao wako hapa, viongozi wetu wa serikali, mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa mkoa wa Lindi, wapendwa mapadri, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa waumini, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya Mungu Lindi, lakini pia kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Taarifa ya msiba huu tumeipokea kwa majonzi makubwa. Hatukujiandaa kwa kweli kusikia kwamba watawa hawa watatu mapema asubuhi Mungu amewaita kwake. Watu ambao bado walikuwa shambani wanafanya kazi, wana wajibu, lakini mapema sana asubuhi, baada tu ya tukio la furaha na kubwa sana la sherehe ya Abate au sherehe ya Mtakatifu Benedikto na mashangilio ya Profesio, hawa Mungu anawaita tena kwake mbinguni. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wanabasia Abate Christian Temu na wanabasia ya Ndanda kwa huo msiba mkubwa, lakini kwa namna ya pekee familia ambapo wametoka hao wapendwa wetu, familia zile za damu. Najua kuna familia tatu tofauti hapa, lakini msiba ni mkubwa katika maana ya kwamba sasa hao wamonaki wametoka katika familia moja, ile familia ya Abasia ya Ndanda. Ndugu zangu, poleni sana. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Mhubiri Abate Pambo ametuongoza kwamba kila mara tuwe tayari. Endapo itatokea kwamba hao ndugu zetu hawakuwa tayari, basi ni jukumu letu kuendelea kuwaombea na kuwakumbuka ili Mungu awape pumziko la milele. Jambo la pili, kwa kweli, ingawa ni falsafa ya Waafrika kwamba hakuna lolote linalotokea, lazima kuwe na sababu. Mimi nisingependa kupita hiyo njia, lakini nafikiri pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na viongozi wetu, hii barabara yetu ya kusini kwa kweli sasa imeharibika. Tunajua pamoja na mafuriko na baraka kubwa ya mvua mwaka huu tuliopata, Tunaelewa athari kubwa iliyoletwa na mvua maeneo mbalimbali ya barabara yetu ya kusini kuanzia Rufiji, Somanga, Matandu, Mkuru. Maeneo mengine ukipita kuna mashimo ya kutosha, hata huwezi kujua upitie wapi. Ingawa kila mara ukipita unakuta watu wa TANROADS wamewasha moto njiani, wanajaribu kuziba mashimo. Kwa hiyo bado tungeendelea kuomba pamoja na juhudi kubwa serikali yetu inayoifanya, athari ya yule dada Hidaya iliyosababisha huku kusini ni kubwa sana. Kwa hiyo bado tutaomba ituangalie kwa jicho la huruma. Yule dada Hidaya hakuwa mwema sana kwetu. Tunaomba asirudi tena, akae huko baharini. Nikirudia maneno ya RPC wa Lindi ambaye alitoa taarifa ya tukio la ajali. Mimi nilitembelea eneo la ajali siku ile, baadaye niliwatembelea majeruhi kule Nyangao. Mheshimiwa RPC alisema chanzo cha ajali, gari liliingia shimoni, dereva akashindwa kulimudu, likaingia kwenye korongo. Rafiki yangu RPC, kama nitakosea baadaye utanisaidia kuweka vizuri au utanipitisha tena. Haki msingi, shimo halitakiwi kuwa katikati ya barabara. Lile shimo kama ndio limesababisha ajali, mpaka leo lipo, halijaondolewa na lilikuwepo. Madereva kwa kawaida hatuwasingizii, dereva alipaswa kuwa makini zaidi, na siku zote madereva tunapaswa kuwa makini. Lakini tatizo kama lile linapotokea, wala kuwe na alama za barabarani kwamba kuna shimo mbele, kuna korongo mbele. Hatuwakosoi na wala hatuwafundishi kazi, lakini tunaomba tu yale ya msingi tusaidiane kuyafanya. La mwisho, kuna simulizi moja la Mtakatifu Benedikto, kama nitakosea Benedikto watanipitisha tena. Wanasema Mtakatifu Benedikto mara moja jioni, wakati watawa wanasali, alikuwa nje na bakora lake anapita, akamwona mwanaki. Akashangaa, huyu mwanaki kwa nini yuko nje wakati wenzake wanasali? Akamwita. Mwanaki alipofika akumsemesha, akamtandika kwa bakora lake. Mwanaki akaanguka chini. Mwanaki alipozinduka alirudi kanisani. Yule mwanaki hakutoka tena, wanasema. Watu wanauliza kwa nini alimpiga kwa nguvu namna ile? Wanasema hakumpiga yeye, ila alimpiga yule shetani aliyemwingia mwanaki, akatoka kutoka kwenye sala. Sasa tunamwomba Baba Benedikto vifo kama hivi asiviruhusu, avitandike kwa nguvu kabisa. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.